Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Januari 14, 2023 siku ya Jumapili, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari ukurasa wa 3, Tanzania 10 bora Afrika kwa madeni kiduchu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe, Tanzania 10 bora Afrika kwa madeni kiduchu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 4, meneja TANROADS aliyefariki katika riadha aagwa kuzikwa Kahama. Meneja TANROADS aliyefariki katika riadha aagwa na kuzikwa Kahama. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 8, 4R za Rais Samia zinavyowaweka Watanzania pamoja. 4R za Rais Samia zinavyowaweka Watanzania pamoja. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari kubwa ikimuonesha Freeman Mbowe na habari inayosema Chadema yaitia tembo maji. Chadema yaitia tembo maji miswada ya sheria ya uchaguzi. Hiyo ni habari ukurasa wa 2, Chadema yaitia tembo maji miswada ya sheria ya uchaguzi. Lakini watu 18 wafa kwa kufukiwa na kifusi mgodini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4, watu 18 wafa kwa kufukiwa na kifusi mgodini. Lakini ukurasa wa 3, trafiki yafariki kwa kugongwa na daladala. Huyo ni trafiki afariki kwa kugongwa na daladala. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Na tukiangazia kwenye michezo, gazeti la Nipashe linaandika Gamondi kuchukua uamuzi mzito Yanga. Huyo ni kocha mkuu Young Africans Miguel Gamondi kuchukua uamuzi mzito Yanga. Ni baada ya kufanya tathmini ya kikosi chake, asema malengo yametimia. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina gazeti lako la Nipashe. Lakini Ngoma sasa aandaliwa mkataba mpya Simba. Ngoma sasa aandaliwa mkataba mpya Simba. Lakini kimataifa, Haaland kuikosa Januari yote. Hiyo ni habari ya michezo ya kimataifa, Haaland kuikosa Januari yote. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge, na habari ukurasa wa 2 inayosema ACT Wazalendo yasisitiza maboresho ya miswada mitatu ya uchaguzi bungeni. Lakini wananchi walilia maendeleo mwekezaji mpya WMA. Wananchi walilia maendeleo mwekezaji mpya WMA baada ya kupigwa chini Mwiba Holding Limited, jumuiya ya hifadhi ya wanyamapori makao sasa rasmi kitalu hicho kupewa Kilombero North Safari kama mwekezaji mpya. Lakini ahadi ya kiwango kikubwa cha fedha kwenda kwa jamii inazunguka kitalu hicho yapeleka kicheko kwa wananchi. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini Chadema yatangaza maandamano ya amani Januari 24 Dar es Salaam. Chadema yatangaza maandamano ya amani Januari 24 Dar es Salaam. Lakini RC kuambatana na JWTZ jeshi la polisi usafi wa jiji la Dar es Salaam ikiwa ni Januari 23 na 24. Siku ambayo Chadema watakuwa na maandamano tarehe 24. Lakini mkuu wa mkoa wa Chalamila ataambatana na jeshi la wananchi la Tanzania na jeshi la polisi kwa ajili ya kufanya usafi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Lakini tukiangazia kwenye michezo, gazeti la Machinga linaandika Mlandege yaishangaza Simba fainali kombe la Mapinduzi. Mlandege yaishangaza Simba fainali kombe la Mapinduzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Lakini gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa Jumapili ya leo, linaanza na habari inayosema WMA makao yapata mwekezaji mpya mbadala wa Mwiba. Mbadala Mwiba, hiyo ni habari ukurasa wa 3. Huku TANESCO yatoa taarifa njema maendeleo ya bwawa la Julius Nyerere, hiyo ni habari ukurasa wa 4. Huku wazazi wenye watoto waliopitiliza uzito waiomba msaada serikali, hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari kuna habari kubwa inayosema Januari 23 mpaka 24 hapatoshi Dar es Salaam. Mbowe atangaza kufanyika maandamano ya amani. Lakini mwenye mkoa wake RC Chalamila atangaza majeshi kufanya usafi siku hiyo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kuna habari kubwa inasema Rais Samia afungua mafunzo kwa waneki Zanzibar. Rais Samia afungua mafunzo kwa waneki Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Na kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari linaandika Simba wajeruhiwa kombe la Mapinduzi. Simba wajeruhiwa kombe la Mapinduzi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye gazeti ya Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, na yenyewe inaanza na habari ukurasa wa mbele inayosema ufugaji samaki ziwa Tanganyika waanza. Ni kwa njia ya vizimba. Wizara ya Mifugo na Uvuvi yasema tayari wizara imeanza kutoa elimu kwa uvuvi na ukanda wa ziwa Tanganyika kabla ya kufikisha vizimba hivyo na mbegu bora za samaki. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, ufugaji wa samaki ziwa Tanganyika waanza. Lakini Mbowe, serikali ije na mkakati kupunguza gharama za maisha. Huyu ni Freeman Mbowe asema serikali ije na mkakati kupunguza gharama za maisha. Hii ni habari ukurasa wa 3, huku Dr. Samia afungua mafunzo ya wajumbe wa NEC Zanzibar. Rais Samia afungua mafunzo ya wajumbe wa NEC Zanzibar. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini kwenye kurasa za nyuma za michezo, gazeti ya Tanzania Yetu linaandika Simba ya kamatika fainali, yapigwa 1-0 na Mlandege, kombe la baki Zanzibar. Hiyo habari inasema Simba ya kamatika fainali, yapigwa goli 1-0. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kimataifa, kwenye gazeti ya Tanzania Yetu kwenye michezo, United kumnasa beki wa Nice. United kumnasa beki wa Nice, huku Tottenham kumrejesha Ndombele. Tottenham kumrejesha Ndombele. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti ya Tanzania Yetu ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.